Na vazi lako la leo, tuanze na viatu kwanza. Hivyo viatu vyako vinaitwaje?
Mi kwanza kitu sichokijua, mi I'm a professional designer. So like I'm a professional designer, so I need to kufanya kitu ambacho watu inabidi niwaonyeshe.
Fashion killer. Sasa hivyo viatu mbona kama ni vya kike?
Fashion, this is a fashion. You know fashion. Yeah, so like you know fashion is not a problem.
Mara ya kwanza unasikia Nandy na Billnass wanaoana, yale maneno ya chini ya kapeti na nini, ulikuwa unajua kama kweli watakuja kuoana?
Yeah, I believe.
Billnass amefuata pesa kwa Nandy, wewe unayasikia na wewe unayachukuliaje?
Sawa, kwa hiyo sikia mtu anakuwa na zali lake kwa sababu ni ndugu yangu. Unajua mimi mwenyewe Mpare.
Wewe Mpare?
Ah, mimi Mpare Nandy dada yangu, nenga shemeji kwe fine tu.
Kiwa Mlimani City kwenye sherehe au harusi ya Nandy pamoja na Billnass, mmoja watu ambao wameweza kuhudhuria ni ndugu yetu Harmorapa, kama ambavyo unaona vazi lake la leo. Naomba Kevin Charles mshushe kuanzia chini mpaka juu. Unaweza kaangalia kiatu cha Harmorapa hicho, sijui tunakihitaji, ila kwa haraka haraka kuna mtu alinong'oneza kaniambia hivyo ni vibajaji na vitu kama hivyo, lakini pia amevaa na pensi fulani hivi ya kitenge juu, kanipigia koti. Harmorapa, mambo vipi?
Safi bro, niambie.
Mzuka mwingi.
Ya mzuka mwingi.
Wewe ni mwalikwa au umevamia?
Mimi ni mwaliko hii. Mimi ni mwaliko wewe.
Mbona sijakuona na kadi ndugu yangu?
Sasa kadi kwa nini nishike mkononi hapa ni au sio? Siko huku ini iko ini.
Okay, iko in.
Eh, iko ini.
Okay, na kuhusiana na vazi lako la leo, tuanze na viatu kwanza. Hivyo viatu vyako vinaitwaje?
Mi kwanza kitu sichokijua, mi I'm a professional designer. So like I'm a professional designer, so I need to kufanya kitu ambacho watu inabidi niwaonyeshe, yani like someone kwamba da, this is a professional designer, fashion killer.
Okay.
Yeah.
Sasa fashion killer. Sasa hivyo viatu mbona kama ni vya kike?
Fashion, this is a fashion. You know fashion. Yeah. So like you know fashion is not a problem, bro. Yeah.
Fashion is not problem kwako, sio?
Yeah.
Ndio maana ukaamua kuvaa vibajaji na nini na pensi kwenye harusi.
Hiyo naongea wewe, lakini ni fashion. Yani mimi nachokijua hapa ni fashion. So kwa hiyo vitu vingine hivi hata siangalii. Yeah.
Okay, hivi mara ya kwanza unasikia Nandy na Billnass wanaoana, yale maneno ya chini ya kapeti na nini, ulikuwa unajua kama kweli watakuja kuoana?
Yeah, I believe because walikuwa so toka a long time, so kwa hiyo nilikuwa na believe kwa sababu hamna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. So kwa hiyo watu walikuwa wamewarushia rushia maneno na nini na nini, yani wewe mwenyewe nahisi kila kitu ulikuwa unakisikia ambacho kilikuwa kinaendelea, huyu kuongea hivi, huyu kuongea hivi, huyu kasema hivi, lakini mwisho wa siku leo ndo hivi yani.
Okay.
Yeah.
Yale maneno ambayo baadhi ya watu wanasema kuwa Billnass amefuata pesa kwa Nandy, wewe unayasikia na wewe unayachukuliaje?
Sawa, kwa hiyo sikia mtu anakuwa na zali lake. Kwa hiyo kama kafuata pesa yeye, lakini I mean kwamba binafsi ni mimi binafsi ni mwanangu, unajua ya afu kwamba kitu ambacho bado hakijui hata mimi binafsi kipindi hajatoka, mimi sijatoka, so yeye alikuwa ashatoka. Yani alikuwa ni mtu ambao mimi ndo yani mimi nilikuwa situmii jina la Harmorapa, unajua. Tulikutana kwa touch pale na wenzake wengine mastar. Yani mimi nilikuwa sio star, lakini nilipokutana binafsi mimi ni mtu ambaye alinikubali afu akanibadilisha hadi jina. Yani hiyo ni kama ilikuwa exclusive ambayo watu ambaye pia hata hawezi kuijua yani.
Okay.
Akasema wewe si una rap mwanangu wewe. Basi itwa rap yani, sema Harmorapa yani. Achana na hilo jina hilo unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana mimi hata leo kuhudhuria hapa kwa sababu ni ndugu yangu. Unajua mimi mwenyewe Mpare.
Wewe Mpare?
Ah, mimi Mpare Nandy dada yangu, nenga shemeji kwe fine tu yani.
Okay.
Yeah.
Sasa Billnass alikataa jina la Harmorapa, alikupa jina gani?
Yani sio alikata jina la Harmorapa. Mimi before yani sijatoka nilikuwa natumia jembe la kusini, you know? You understand? So but mi ndo najitafuta, so unajua kwenye harakati za kujitafuta nakutana na Master Star kwa touch pesa, unajua kipindi hicho touch wa moto. Kwa hiyo pale kukutana naye Master kibao. Kwa hiyo akasema kwa sababu una rap basi afu tunafanana na Makonde. Basi fanya hivyo Andika rap mzee. Okay, edited hadi Instagram yangu ikaeditiwa kila kitu ikaisha pale. Kwa hiyo Billnass alichangia mimi kunivisha hii jina.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtu wa kusini lakini unaniambia wewe ni Mpare, imekujaje?
Ah, sasa si unione mimi Mpare OG. Chali yangu mbona hivyo?
Kwani Mpare anajulikana vipi?
Ndo hapo Manzamboy, mashombe shombe, machotara, maalbino, Wanyamwezi, sura za mama, sura za mauzo. Ndo Wapare.
Okay. Wewe leo Mpare.
Sio leo Mpare, mimi ni Mpare bro. Ilikuwa hujui?
Sasa hivyo viatu vyako ambavyo umevaa na niliambiwa umekata kidole, vimewezaje kuingia hapo?
Eh?
Niliambiwa umekata kidole ndugu yangu, alafu naona kiatu kimekaa.
What did you say, man? I understand to do what to say. Yeah.
Okay. Hebu mpongeze Nandy sasa hivi na Billnass kwa Kiingereza, kwa sababu naamini leo watakuwa wamejaa na uzungu fulani na furaha imekuwa kubwa kwao.
Yeah, cause I know a parent or me study. So I me
Furaha imezidi.
Prime so cause I know happy, so many happy cause Nandy and the Billnass today is married. Yeah, to live together, wife and husband. So you can get it now. Nandy, you get pregnancy soon as possible.
Okay.
Yeah, na atuletea kimwana tunakuja kumlea.
Na kitu gani unawashauri kwa sababu wameshafunga ndoa sasa hivi wanaingia kwenye maisha ya ndoa kwa Kiingereza, sitaki kwa Kiswahili kwa sababu furaha imezidi unajua.
To give you advice for Nandy and the Billnass, because now you combine together in the marriage, so to be love, to be humble, then to discuss about your music, future life, you understand? So in order to get more employment, yeah, more employment.
Mo? So poor government support.
It's not poor government support. Hizo si definition za history hizo.
Okay, anyways, nimeona pia couple, kuna couple nyingi sasa hivi zina trend kwenye mitandao, kuna Harmonize pia kuna hii ya Mimi Mars na Marioo. Couple ya Harmonize unaionaje mzee wangu? Unaona itafika kwenye ndoa?
Ya nani?
Amini Paula na Amini Kajala na Harmonize.
Changanya. Itafika, si ameanza kupishana pete. Itafika, afu Makonde wage warembi.
Okay.
We itafika inshallah, tuombe Mungu. Yeah.
Harmonize unaona ni muuaji?
Eh?
Harmonize unaona ni muuaji?
Kwani Billnass ulijua muoaje? Kwani Billnass yeye alikuwa anaambiwa hawezi kuoa, lakini mbona leo kaoa? Na mbona ataoa, lakini ikifika time kila mtu ataoa, hata uwe msela vipi, uwe nini vipi zote. Muda ukifika unaoa tu hata bila bakora yani.
Okay.
Yeah.
Hii bado unamkimbizia Paula?
Eh? Ah, sasa mimi tena mnyama fikiri namwacha. Hii, siwezi kumwacha. Hii, sasa si bro pale miteki mama. I take son.
Ah, uiteki sana.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo Harmonize amemchukua Paul, amini Kajala, wewe unamchukua Sani wao.
Yeah.
Sani ambaye ni?
Paula, you go to kusini tukula korosho.
Ah.
Yeah.
Wewe Sani unamweka pembeni hapa.
Yani anaendelea kuleta ndaimba, mimi anaingia Masasi, so together tunakutana Mtwara mjini. Nodi zetu in Dar es Salaam kipande cha Ulaya DSM maandishi matatu.
Okay. Hebu mwambie kitu huyu Sani kwanza kwa Kiingereza.
Yeah. Asante, I know me to be love so much, yani ile my heart so yani unajua is not kama kwa expand sielewi.
Okay. Okay, amewekwa kwenye bango pale Mnazi Mmoja kwenye birthday yake. Wewe mbona usijiona hata zawadi yako nani?
Gift yangu mimi si I'm ready to song today because tunawapa dozi unaona. Yeah. Paula, you see me tunamtunza jo. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.